Za mchujo za chama cha UDA zitafanyika kwa siku moja, Aprili tarehe 14 kote nchini, huku Kenya Kwanza ikiendelea na madai ya kuibiwa kwa kura za urais. Mwanahabari Bridget Ngana na taarifa hiyo kutoka Nakuru.
Kampeni za Kenya Kwanza kusini mwa bonde la Ufa zilifika kaunti za Kajiado na Nakuru, huku vigogo wa Kenya Kwanza wakiendelea kueleza hofu yao ya uhuru wa uchaguzi mkuu.
Ukiuliza watu wa Azimio, kura yenu mtapita namna gani, wanakuambia deep state itatuibia. Tunataka kuambia hapa Longonot, nyinyi vijana, you are our first and last line of defense. Mkipiga kura lazima mbaki hapo kulinda kura.
Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu hatuwezi kukubali Bwana Kitendawili atuhangaishe tena na kubadilisha katiba na mambo ya vyeo na mamlaka. Mwaka huu tunatengeneza serikali ambayo itabadilisha uchumi, tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida.
Kenya Kwanza ikimtaka Rais Kenyatta kujitenga na kampeni za Azimio la Umoja na kumlaumu kinara wa ODM Raila Odinga kama kiongozi aliyenufaika kwa kuleta vurugu kila msimu wa uchaguzi mkuu.
Tafadhali Rais Uhuru Kenyatta, heshimu wa Kenya na hasa watu wa hapa kwetu. Tuko na akili, tuko na ujuzi ya kujichagulia kiongozi tunayemtaka.
Si huyu mzee tunamjua? Si tuko na historia yake? Si ni ule ameharibu chama yetu? Si ni ule amekoroga serikali yetu? Si ni ule amekwamisha hii Big Four? Si ni ule anakataa mambo ya matokeo ya uchaguzi? Si ni ule mtu ya fujo? Si ni ule mtu ya kung'oa reli? Si ni ule mtu ya kujiapisha? Si ni yule ambaye hana ajenda?
Serikali hii imefuta pesa ambazo wabunge wa Kenya Kwanza walikuwa wameweka ziende kwa fertilizer 5.7 billion ili fertilizer ishuke kutoka kwa bei ya 6,000 to 2,500. Hii serikali imetoa, imerudisha, inasema hizo pesa ziende kwa security.
Wakati huo huo, chama cha UDA kimesema kuwa kura ya mchujo itafanywa kwa siku moja.
The nominations will be held simultaneously in all the wards, constituencies and the counties.
Kulingana na Wanakenya Kwanza, wangewataka wapinzani wao katika mrengo wa Azimio la Umoja kukubali matokeo ifikapo Agosti 9, huku wakiwarai wakazi wa Nakuru kuendelea kudumisha amani. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.